Nafasi ambayo inagombewa kwa maana ya ubunge au diwani umeshushwa hadhi kulingana na la wasanii pamoja na wachekeshaji, si kweli.
Yeah. Okay. Nafasi ya.
Humo humo wapo vijana walionuia kwa dhati kwenda kuwatumikia wananchi.
Ni kwa mara nyingine tena tunakutana katika exclusive interview na mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Mbulu, na ametembelea katika studio zetu za Come Tv Tanzania. Nikualike na karibu sana. Mwenyekiti, karibu sana.
Asante sana ndugu yangu.
Pengine mimi naweza nikawa nakufahamu jina, tukujue jina lako na pia tuambie hali halisi ya mambo yanavyokwenda sasa hivi.
Yes. Asante sana ndugu yangu. Kama mimi kwa majina naitwa Elisante Marco Shauri, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Mbulu.
Okay, karibu sana.
Naam, asante sana.
Wilaya inasemaje sasa hivi?
Wilaya mambo yako vizuri, tunaendelea na mchakato wa uchaguzi kwa maana ya kura za maoni ndani ya chama.
Mambo yamekuwa ni moto. Sawa sawa. Okay. Kwa sasa mnajua kinachoendelea sasa hivi ni uchukuaji wa fomu za gombea udiwani, lakini pia nafasi ya ubunge. Kwa urais tumeshamaliza, eh?
Yes, urais sisi Chama cha Mapinduzi tumeshamaliza.
Sawa. Okay.
Ya.
Sawa. Tunataka tuzungumze kidogo kuhusiana na hali halisi ya sasa hivi ya uchukuaji wa fomu kwa upande wa vijana, lakini chama kwa ujumla, na hali pia ya kisiasa namna ambavyo inavyokwenda. Kwanza tuambie vipi kwanza mpaka sasa hivi mchakato wa uchukuaji wa fomu unaendeleaje na vijana, mwamko wa vijana ukoje?
Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza kabisa zoezi la uchukuaji wa fomu ndani ya chama leo tarehe 2 mwezi wa 7 2025, zoezi hili kwa ratiba za chama chetu limekamilika. Sasa tunaelekea kwenye zoezi la uchujaji kwa maana ya vikao vya mapendekezo ya wagombea kulingana na sifa zao, lakini pia na uwajibikaji, lakini kujitoa kwenye chama chao. Tunaelekea katika hatua ya kuwachuja kupitia vikao.
Okay. Maelekezo ya chama mwaka huu, naona kanuni, katiba imebadilishwa kwa baadhi ya vipengele.
Yes.
Tupe picha hapo kwanza.
Kwa experience, kwa maana ya uzoefu, awali kwa uchaguzi wa 2020 ndani ya chama chetu, kwa maana ya uchaguzi ule wa ndani ya chama kupata wagombea ambao wataenda kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi dhidi ya vyama vingine kwenye uchaguzi mkuu, ulikuwa ukigombea kwenye nafasi ya udiwani, udiwani viti maalum, ubunge, ubunge viti maalum, lakini wawakilishi kwa upande wa kule Zanzibar. Ulikuwa ukigombea una sifa ya kupigiwa moja kwa moja, unakuwa na haki ya kupigiwa kura, unakuwa na haki ya kupewa, ya kuchaguliwa na wajumbe kwenye uchaguzi wa ndani ya chama kwa maana ya kura za maoni.
Okay.
Baada ya hapo ndo vikao vya chama vinakaa kwenda kujadili ni nani sasa kwa sifa, lakini pia kwa kuangalia maoni ya wanachama na wajumbe, ni nani ataenda kutusaidia kupeperusha bendera ya chama chetu. Lakini kwa mwaka huu 2025 chama kimebadilisha mfumo. Mfumo kwa sasa ni kwamba mwanachama ana haki ya kugombea, na anapogombea ana vikao vinakaa. Vikao vikikaa vinateua wagombea, watu watatu ambao wataenda kupigiwa kura na wajumbe wale wa mkutano maalum wa uchaguzi wa kura za maoni, kwa maana ya kwamba atakayechaguliwa hapo ndo atakuwa ameshinda kwenye mchakato wa kura za maoni, kwa maana ya kwamba watakaoenda kupigiwa kura ni watatu. Baada ya hapo pia, baada ya mchakato huo wa kura za maoni kuisha, tunaenda sasa, tumeshapata aliyeongoza, aliyefuata na watatu ni nani. Tunaenda tena kwenye vikao vya chama, kamati za siasa zitaenda kukaa, lakini pia mwisho wa siku halmashauri kuu ya taifa itaenda kumrejesha mgombea ubunge kulingana na sifa. Kwa hiyo kinachoangaliwa, kura za maoni si haikupi mandate ya wewe kwenda kugombea moja kwa moja, ni vikao vitaenda kukaa. Kura za maoni zinasaidia chama katika mchakato wa kumpata nani atusaidie kupeperusha, lakini sio mandate ya moja kwa moja wewe kwenda kugombea. Unaweza ukaongoza, lakini pia akateuliwa nyuma yako au yule watatu kulingana na sifa ambazo zipo pale.
Okay.
Naam,
Kwa hiyo kuna utofauti kati ya mwaka huu na miaka iliyopita.
na miaka iliyopita. Yes.
Okay. Na labda kuna athari yoyote na changamoto yoyote kutokana na mabadiliko haya yamewakuta baadhi ya watu ndani ya chama?
Na athari kubwa ni kwamba watu wanaogombea wanakuwa na hofu kwamba je, jina litarudi?
Wanaoenda kupigiwa kura ni watatu, na sisi tumegombea 30, tumegombea 15 na wamejitokeza wengi kweli kweli.
Na wamejitokeza wengi kweli kweli.
Na sisi kama vijana pia tumetia nguvu kubwa sana kuhakikisha vijana wenzetu wanagombea katika nafasi hizo za udiwani na ubunge.
Okay. Sawa.
Na kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, vijana wamejitokeza sana.
Okay.
Kwa hiyo tunategemea vikao vya chama chetu pia vitawaangalia vijana.
Sawa.
Naam.
Sawa. Na nadhani mpaka sasa hivi kwa wilaya Mbulu kwanza hali ikoje? Ni fukuto
Fukuto kwa kweli, wilaya yetu ya Mbulu kwanza, wilaya ya Mbulu kwa ubunge, wilaya ya Mbulu imebarikiwa kuwa na halmashauri mbili, lakini pia kuwa na majimbo mawili ya uchaguzi, jimbo la Mbulu mjini na jimbo la Mbulu vijijini.
kwenye nafasi za ubunge kwanza. Okay.
Na mpaka dakika hii tunavyoongea mimi na wewe, wakurugenzi wa uchaguzi kwa maana ya makatibu, hatujapata taarifa halisi wangapi wamegombea, lakini pia wangapi wamechukua fomu kwa maana hiyo.
Okay. Oh, okay.
Lakini kwa namna tunavyoona kwenye social medias, watu wametuma picha na nini, nimechukua fomu na kwa namna tunavyowaona mitandaoni, kwa kweli watu wamejitokeza kwa wingi sana.
Yeah. Yeah.
Na hii kwa kweli sisi vijana tunajifunza mambo mengi sana kwamba siasa sasa kumechangamka, naam, kumebadilika kabisa kabisa.
Okay. Kumebadilika. Okay. Labda kwa haraka haraka kabla tujaingia kwenye undani wa wilaya yetu ya halmashauri zetu.
Yes.
Unadhani wingi wa vijana kuingia kwenye system, kwenye kuchukua form ni show off au kuna nia ya dhati katika
Kwa kweli vijana tunakuwa na hili nilikiri wazi kwamba wapo ambao wanasemekana au inasemekana kwamba wapo kutangaza majina kwamba mimi nagombea ili nifahamike, lakini pia humo humo wapo vijana walionuia kwa dhati kwenda kuwatumikia wananchi.
Okay. Maana kwa nini nimekuuliza hivi?
Na
Nimekuuliza hivyo kwa sababu, sorry nimekukatisha. Nimemuuliza hivyo kwa sababu kuna dhana inasema kwamba chama kimeshushwa hadhi kiasi hicho mpaka wachekeshaji, wasanii ambao walikuwa wategemei wala kuna msemo unasema machawa wamejitokeza kwenda kuchukua fomu.
wasanii
Nimemwona hadi Dogo Janja akachukua udiwani.
okay, of course Dogo Janja, akina Mwijaku, akina Shilole, kwa kweli watu wamejitokeza, akina Baba Levo.
Yes, yeah. Nilikuwa nataka kuongezea hapo. Yeah. Ni kweli chama kimeshushwa hadhi?
La hasha, niseme kwamba tukitumia neno chama au nafasi ambayo inagombewa kwa maana ya ubunge au diwani imeshushwa hadhi kulingana na wasanii pamoja na wachekeshaji kugombea katika nafasi mbalimbali, mimi niseme si kweli.
Yeah. Okay, nafasi ya
Kwa sababu gani? Nafasi hizo binafsi yangu mimi nimeona nafasi hizo ndio zinaendelea kupanda hadhi, kwa maana ya kwamba watu wameona kuna umuhimu wa sisi kuwa wawakilishi wa wenzetu. Kwa mfano tukiongelea kada kama ya wasanii pamoja na wachekeshaji, hawa katika jamii zetu ni watu wa muhimu sana, hasa sisi vijana.
Sawa.
Vijana wenzetu wanapata vipato, lakini pia wanahamasisha. Ndio maana ukiangalia hata matangazo mbalimbali yanapotokea, serikali inapokuwa na jambo inakuwa inatumia wasanii kufikisha ujumbe kwa wananchi. Hii inamaanisha kwamba wasanii pamoja na wachekeshaji ni watu wa maana sana.
Okay.
Kwa mfano tukirejea rais wa, nafikiri rais kama sio wa 40 wa Marekani, kabla anaitwa Ronald, someone Ronald.
Yeah.
Yule jamaa yeye kabla ya kuwa rais alikuwa mchekeshaji.
Okay.
Sasa unapata picha ya kwamba wale watu kwa maana ya wasanii pamoja na wachekeshaji ni watu wa maana sana kwenye jamii zetu.
Yeah.
Lakini pia kwa mfano tukirejea mwaka 2020 aligombea ndugu yetu msanii anaitwa Mwana FA. Lakini pia nafikiri kura za maoni hakuongoza, lakini kamati kuu ikaona ni mtu wa maana na anaweza kutusaidia. Na mpaka dakika hii unavyoona ni naibu waziri, sio?
Yeah. Yeah, okay.
Sasa anafanya kazi kubwa, tunaona kama kijana anafanya kazi kubwa, lakini pia kwa kutumia sanaa yake tunaona anawakilisha wasanii vizuri. Sasa wasanii wenzake nafikiri na wachekeshaji wakaona mbona na sisi tunaweza, twende tukagombee.
Okay.
Naam.
Na tumeona pia baadhi ya wasanii kama wakina Sugu walikuwa wasanii hawa wakina nani, si ndio?
Yes, wote hao walikuwa wasanii kama Professor J.
Yeah.
Yes.
Okay, sawa.